Akiwa jijini Arusha, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbugo amesema kero zote za wananchi zenye harufu na viashiria vya rushwa zitaendelea kushughulikiwa kwa kasi kubwa katika ofisi za TAKUKURU zilizopo katika kila mkoa na wilaya hapa nchini, huku akikabidhi fedha zaidi ya shilingi milioni 200 ambazo ni marejesho ya vyama vya ushirika, madai binafsi ya wanyonge kutoka kwa waajiri wao na wakopeshaji umiza.
Kama mnavyoona hizi fedha hapa ni fedha ambazo zilikuwa zimeporwa na Watanzania wenzetu wajanja kutoka maeneo mbalimbali. Kwa mfano, zipo fedha za watumishi wa umma ambazo zilipaswa waajiri wazipeleke kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ili mwisho wa siku ziwafikie watumishi wale, lakini kwa ujanja hazikuweza kufikishwa. Vile vile nitakabidhi magari matatu. Uchunguzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ulifanikiwa pia upatikanaji wa magari hayo ambayo ni mali ya Bi Hidaya kama ilivyoamuliwa na mahakama, na leo tunayarejesha magari haya kwa Hidaya. Zoezi la ufuatiliaji na urejeshwaji wa mali za wanyonge ni endelevu.
Bwana Sadila Olendidai na Bi Anna Kemilembe ni miongoni tu mwa wanyonge waliofarijiwa na hatua hizi zilizofikiwa na TAKUKURU.
Naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, na pia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa mambo mazuri aliyotutendea, na pia nimshukuru mkuu wa TAKUKURU Tanzania na ofisi ya TAKUKURU kwa pamoja kwa kurejeshea hizi fedha tena kwenda kwenye vikundi vya umoja wa vijana wa barabara.
Namshukuru pia mkurugenzi wa TAKUKURU Tanzania, lakini pia shukrani zangu za pekee ziende kwa mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Arusha, yeye pamoja na timu yake, mawakili wake, stafu wake wamenipa ushirikiano na kufanya kazi kubwa sana. Sisi kama watumishi wa umma tunafaa kusimamia haki hasa za wananchi na kuwa waadilifu katika nafasi zetu.
Kutoka jijini Arusha, Doto Kadoshi, ATV, saa 1.